Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa matendo yake. Niliandika maombi 12 kipindi ya kongamano Kahama.
Wakati uko Kahama.
Mimi ni mkazi wa Kahama.
Kwa hiyo ulikuwepo kwenye mkutano ukaandika.
Nilikuwa kwenye mkutano. Ndiyo niliandika Mungu aniponye magonjwa.
Aya, ulikuwa na magonjwa gani?
Sikuandika ugonjwa, lakini Mungu cha ajabu aliniponya ugonjwa wa ukimwi. Namshukuru sana Mungu.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa na HIV kwa muda gani?
Miaka 3 Ndiyo nimeenda kupima magonjwa yote, kwa sababu niliandika tu, sikuamini.
Miaka 3. Kwenye mkutano ukaandika Mungu aniponye magonjwa.
Niliandika tu.
Ulikuwa uelewi kama mtu Mungu anaweza kuponya ukimwi.
Ndiyo, niliandika tu kwa kweli, ila sikuamini. Ila matokeo yake namshukuru Mungu, nimeenda kupima yani ulivyotoka tu mwezi wa 7, baada ya wiki 2 nikaenda kupima nikaonekana sina.
Ukaenda kupima.
Wakaniambia niende baada ya wiki 2. Nikawa nimemaliza mwezi, nikasema ngoja ni stop kutumia dawa. Nika stop. Nimemaliza mwezi nikaenda kupima tena, nikakutwa sina. Wakaniambia nenda utarudi tena baada ya wiki 2 kupima.
Kupima.
Nikabadili hospitali nyingine, nikawa nimeenda hospitali nyingine. Baada ya mwezi tena nikapima nikaonekana sina. Na mpaka saizi namshukuru sana Mungu, namshukuru Mungu sana.
Mpaka saizi pigia Yesu makofi.
Mpaka nilikuwa nashindwa kuolewa, naogopa, napata wachumba lakini nashindwa kuolewa.
Ulikuwa unashindwa kuolewa.
Mchumba ananiambia twende tukapime, naogopa. Nashukuru sana Mungu, namshukuru.